God,
Hajatuleta duniani tuteseke.
He did not bring us to this world to suffer.
Ametuleta duniani tufurahie uzuri wake.
He brought us here to rejoice and delight of His beauty.
Amen.
Hajatuleta duniani tuhuzunike.
He did not bring us here to be sorrowful.
Ndio maana Mungu anasema nimekuja kuwapa raha.
That's why God is saying, I've come to give you rest.
Sasa watu wengi wa Mungu hawana raha.
Now, most people of God, they don't have rest.
Leo nataka upate raha.
Today, we want you to find rest.
Amen.
Huh?
Ambia watu watatu leo utapata raha, utapata raha.
Tell three people, today you'll find rest.
Raha uliokusudiwa na Mungu utaipata.
You'll find rest. Rest which is intended by God, you'll find it.
Raha ya maisha. Raha ya maisha.
A rest of life, a rest of health, a rest of marriage, a rest of business, a rest of prosperity, a rest of salvation, a rest of woo.
Raha ya afya. Raha ya ndoa. Raha ya biashara. Raha ya mafanikio. Raha ya wokovu. Raha ya Unatakiwa utembee unafurahia kuumbwa kwako.
You need to walk. You are delighted in your creation, being created.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio utamkuta Yesu sehemu zote.
You find Jesus all the places.
Akifika mahali anawaambia watu, huyu alikuwa anateseka miaka mingi,
When he reaches somewhere, he tells people, this one was suffering for many years.
mimi nalikuja ili wawe na uzima.
I come so that they may have life.
Akasema, walikuwa wanamwambia kwa nini unaponya siku ya Sabato?
And he said, why are you healing the day of Sabbath?
Anawaambia siku ya Sabato
He told them, the day of Sabbath,
punda wako akiwa kwenye shimo utashindwa kumtoa?
if your donkey is in the pit, will you fail to remove it?
Wakasema hapana. Akasema si zaidi huyu mwana wa Ibrahimu amekaa na mateso haya?
He said, no. Is it not much you son of Abraham have been suffering for this long?
Pokea raha.
Receive rest.
Pokea raha.
Receive rest.
Nasema pokea raha.
I'm saying receive rest.
Waambie watu watatu, pokea raha, pokea raha.
Tell three people, receive rest. Receive rest. Receive rest. Receive rest. Yeah.
Biblia inasema imebakia raha ya Sabato kwa wana wa Mungu.
The Bible says it remains the rest of Sabbath to these children of God.
Kitabu cha Mathayo
The book of Matthew
11 mstari wa 18.
11:18.
Soma.
Mathayo 11 mstari wa 28.
Aha.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukayo na wenye kulemewa na mizigo,
Nyinyi nyote mnaosumbuka na kulemewa na nini? Na mizigo, nami Yesu nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Yes.
Endelea.
Jitieni nira yangu.
Rudia hilo neno kidogo.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao, wote wote,
Njoni kwangu ninyi wangapi? Wangapi? Msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Leo utapumzishwa.
Amen.
Today you'll be given rest.
Pokea pumziko katika jina la Yesu Kristo.
Receive rest in the name of Jesus
Amen.
Pokea pumziko la familia, pumziko la maisha, pumziko la kiuchumi, pumziko la afya, pumziko la
Christ. Receive rest of your family. Rest in economy. Rest in health. Rest in
Yes.